Yes kabisa, ni mimi ni yule yule wa siku zote, niite DJ Mack, niite J Mashine, mzee idara ya ACC Production. Bwana, niko tayari kabisa kuwaletea kazi ya kufa mtu yapa wanaita 97 minutes ama 97 minutes. Bwana, hii kitu si ya mchezo mzee baba. Sasa mimi naomba tu niazime macho na masikio yako katika hii kitu mwanzo mwisho. Bwana, kitu unaipata kule kule Kariakoo mitaani kwa na Agrey kwa DJ Mack pale Zanzibari, tuko na huyo hapa namuita Mbuba Kijichisheli. Tuko na Alibonge kama kawaida. Lakini pia tuko na huyu wanamuita Aturo ama unaweza kumuita Rashid kutokea ndani ya pande zile za Kilimani pale, karibu na Kilimani pale ndani ya Nyarugusu, njia ya kuelekea Korekwe. Aturo wa ukweli kabisa. Lakini pia tuko na Omi King njia ya Ngalawa karibu kabisa na Mwembeni kama kawa kama Taus kama kawaida. Mimi niite DJ Mack, niite J Mashine, mzee idara ya Acheche Production, Mbuba Kijichisheli kama kawaida. Lakini pia tuko na mtu wa nguvu huyo hapa wa kumuitaga Sanga kutokea kule skuli. Yuko ndani ya pande zile za wanaita kipupupu ya Kinyamwezi. Bana, mimi sina mengi ya kuzungumza, tunakwenda kazi kazi. Bana, ni kazi ya nguvu kabisa hapa wanaita 97 dakika, sio mchezo mzee. Haya, tunakuja katika kazi yenyewe. Mimi niite DJ Mack, niite J Mashine, mzee idara Acheche, sambamba naye mwanzo mwisho kukupatia burudani za ukweli, na hii hapa wanaita 98 dakika, dakika 98 mzee. Tunakuja hivi. Kampuni kubwa ya Bondelt Media Capital wako pamoja na mimi, idara ya Acheche na Acheche Production, tuko naye sambamba kabisa kukupatia burudani, lakini pia wako na Buffalo, lakini hii pia ni kampuni ya Bondit. Ni kampuni tanzu ya Bondit Company. Manchester United Football Club, hapana, hawa wanaitwa Media Finance Capital. Sio mchezo mzee, wako pamoja na sisi, idara ya Acheche Production APD. Haya sasa, kama unaweza kuona bwana, kuna radi nyingi, hizo ni mvua hizo, na haya ni maji. Ni kaskazini mwa bahari ya Atlantic na ni maili zaidi ya 11 kutokea mipaka ya nchi ya Marekani. Ya hiyo bahari babake Atlantic ni bahari yenye kutisha sana, ina kina kirefu cha maji. Alafu sasa kuna ndege inapita wakati huu. Hii ndege inaitwa Oceanic Flight 420, inaelekea moja kwa moja katika nchi ya Marekani kutokea London, Uingereza, na inaenda kutua John F. Kennedy, ni uwanja wa ndege ambao upo New York City.
Roger that. 97 minutes.
Tumekusikia. Bado dakika 97 tu tunafika sehemu husika. Bado dakika 97 wanafika Marekani, na wanapofika Marekani basi safari itakuwa imeisha. Ni safari ya masaa takriban 6, na sasa ndio bado dakika 97. Kwa hiyo walikotoka ni mbali, na sasa wamebakiza dakika, sio masaa, dakika 97. Lakini ukija ukagawa unapata kama masaa mawili, hapana, lisali moja na dakika 37. Lakini tunasema kwa dakika ni dakika 97. Basi ndani wengine wamelala, wengine wamepumzika. Sometimes ndege ndo kama hivi inayumba kidogo, kwa sababu sehemu ina upepo mkali na ilikuwa ni hali ya hewa sio nzuri sana. Kwa hiyo radi zinapiga kama zote. Kuna jamaa mmoja anaelekea chooni, akamwangalia kijana wake, alafu kama wana asili ya Kiarabu sijui, huyu hapa alikuwa ni Muhindi kama Warusi sijui, yani ukiwaangalia mimi hata siwasomi, yani kama kuku wa kizungu tu hapo. Oho, jamaa kanyanyuka, kampiga risasi huyu. Alikuwa ni Suka. Suka alikuwa anazungumza na mtu pale. Ni co-pilot, si ni pilot mwenyewe, sababu lazima kuwe kuna co-pilot alafu na pilot mwenyewe. Na kuna engineer.
Kwa hiyo kuna watu watatu pale katika chumba cha uongozaji. Jamaa katulia tu. Yeyote yule anajipendekeza anawashwa. Ambaye tulizana kwa dakika zako. Hatuhitaji mtoto aumie. Piga risasi ya kichwa na huyo. Kuna mtu naona kama alitaka kujitolea hivi. Oho, nafikiri ile risasi imeingia katika nyaya. Kuna athari fulani imetokea katika ndege. Ama imekuwaje? Oh, nafikiri kuna mtu kaichukua hiyo mashine sasa. Anaweka sawa. Woo! Jamaa alikuwa ameweka pilot ama autopilot. Ndio yule ambaye amepigwa kule. Na huyu msaidizi naye pia kapigwa hapa. Engineer naye pia kapigwa. Kabakia yeye mwenyewe tu sasa. Ndege inaweza ikamshinda hii. Ndege inaanza kwenda mrama. Ndege inaanza kwenda mrama. Ndege haieleweki. Woo! Hebu mtoe hapo kwenye kitu. Akamtoa huyo pilot msaidizi. Sasa akakalia mashine bwana mdogo, sasa waisaidie hii mashine iweke sawa, kwa sababu mashine inaonekana kwamba inaelekea chini. Da, kuna damu kila mahali. Ndege inazidi kupunguza kilomita. Ndege inazidi kushuka chini. Bana, hii ni hatari. Na umeona kilomita hizo hapo. Kilomita 97. Dakika zimebakia 97 kufika katika nchi ya Marekani, hususan katika jiji hili hapa la New York City. Na hapa National Security Agency makao makuu yake. Idara ya ulinzi makao makuu katika jiji la New York. Ndio Chief, ni vyema uje huko katika ofisi. Yuko ofisini kwake, lakini kaambiwa aelekee.
Flight 420 at 30 left.
Bwana, hii ni flight namba 420. Dakika 30 zilizopita imepoteza mawasiliano, lakini pia tumepata mawasiliano ambayo hayako sawa.
Please respond.
Haya ni makao makuu ya ulinzi wa ndege zile, ama kampuni hiyo namba 440 wanaita Pacific.
Haven't had a huge Switched off, radar track only.
Bwana, tunajaribu kuweka rada tuweze kuiangalia, no contact yet.
Fuel?
Kuna tatizo la mafuta? Anasema hapana.
Course 295, course 2.
Cause 295 cause Toyin niambie.
Toyin.
Director's on his way now.
Anasema director anakuja sasa hivi.
Pissed.
Ase tumekwisha.
What?
Nini?
Tin Man's here.
Alisema watu wa tini wanakuja. Ngoja tuwasikilize wanasema nini. Mtu wa tini anakuja huyo hapa baada ya kupata taarifa ndege moja ya kampuni yao haipo katika mawasiliano vizuri.
Director Hawkins.
Hapa ni National Security Agency.
Oceanic Flight 420 out of here.
Alisema Oceanic Flight number 420 ni ya Marekani, inaonekana kupoteza mawasiliano na kuna tatizo.
Zero.
Yaweza kuwa kulikuwa kuna watu wameshikiliwa mateka humo ndani.
We're not sure.
Bado hatuna hakika.
Damage during the takeoff.
Sasa hao watu ambao wameiteka hiyo ndege wamesema nini? Walisema mpaka sasa hivi hawana uhakika kama ndege ilikuwa imetekwa, lakini mpaka sasa hivi hakuna mawasiliano na pilot.
We can't fly it.
No, the plane's going to crash, sir.
Mheshimiwa, ndege inaenda kudondoka hii. Watekaji wako ngapi? Wako watano.
No.
Wanataka nini?
Hijackers, no.
Mpaka sasa hivi tumeshindwa kupata mawasiliano nao, lakini tumesikia kwamba wako watano wameshikilia hiyo ndege.
Signal.
One asset.
Sasa akauliza wale asset. Mama mmoja huyo ambaye ndio kiongozi wa hili kundi hapa la ulinzi anasema wanasubiria ripoti kutoka kwa asset wao. Sasa akauliza wale asset ni asset yupi huyo? Asset ni maana kwamba ni askari mpelelezi ambaye anakuwepo katika ndege kama msafiri, lakini sio msafiri. Ni huyo hapa.
You copy?
Oya, Snake Knife. Unanisikia? Ndege iliumba sana mpaka tulitambua kwamba huenda inaenda kugonga chini kwa sababu kilomita zilikuwa zinazidi kupungua. Da, sikio lake liko sawa. Alikuwa anataka kuweka mic, anataka kuweka headphone kwa ajili ya kuwasikiliza wenzake, lakini haijulikani tatizo nini. Anaonekana yuko na matatu katika mkono wake. Sasa hapa tuna wasiwasi. Yaweza kuwa akawa ndiye huyo ambaye anaitwa asset ama sio yeye. Kipigo kinaendelea kwa baadhi ya abiria ambao wanaonekana kwamba ni wakaidi, hawataki kuwasikiliza watekaji.
Have you seen my dad?
Jamani, mmeniona babangu?
Nini? Hebu kaa pembeni, mimi namjuaje babako? Babangu ndio dereva wa ndege. Mtoto wangu. Baba? Baba kashapigwa risasi kitambo. Lakini yule msaidizi wake alishauawa kule, lakini kumbe huyu baba bado ni mzima hapa. Na hebu kaa pembeni kwanza. Ngoja.
I need a med kit.
Nahitaji medikit. Anahitaji medikit, yani mwanake kile kiboksi cha msaada wa kwanza ama first aid.
Give me your hand.
Hebu leta mkono wako.
You the whole pressure on your
Nahitaji uzuie hapa damu isije katoka katika shingo, sawa? Manake babako akipoteza damu nyingi atapoteza maisha. Sasa mimi naenda kutafuta kile kiboksi cha msaada wa kwanza na kuja sasa hivi. Anatafuta first aid. Watoto wameshahamishwa katika hili eneo hapa. Aliyebakia ni maiti tu. Nafikiri atakuwa ni mtumishi wa hii ndege. Wamepelekwa wapi? Maskini ya Mungu, wamama wengine wameuawa. Nafikiri kwamba ni yule mama alikuwa anataka kujua kuna nini. Akaambiwa acha umbea, hatuhitaji watu wapoteze maisha, tulia. Ndege imetulia kwa sasa. Jamaa ananyata ili kuweza kuangalia kunani. Jamaa anaiongoza ndege vizuri tu kwa sasa. Inaonekana kwamba wameshaisomea hii ndege vizuri. Akatoka kule kwa mapilot akarudi tena nyuma. Piga search kwanza huyu kama kuna chochote ambacho anaweza akakipata kitakachoweza kumpa msaada. Headphone zake kwanza anaziweka kunako mfuko na anarudi katika daraja la kwanza. Maana kule ilikuwa ni daraja la pili. Sasa anarudi huku kuna abiria wengi kweli kweli. Sasa huyu bwana anauliza kuna nini? Naomba nikusaidie basi kama kuna jambo lolote. Tafuta mtoto ambaye ni daktari ama ni nesi. Basi haina shida, ngoja nikutafutie.
We need somebody with medical.
Jamani, kuna mtoto ambaye ni nesi jamani?
Anybody?
Kuna mtoto yule ambaye ana medical yani training? Jamani, mimi ni daktari. Hebu mwambie basi, mwambie. Wanahitaji dokta. Jamani, kuna nesi, kuna dokta. Huyu mama kauchuna, lakini akaitikia kwa siri. Akasema ndio mimi. Lakini wewe ndio unaenda kumtibia mtu ambaye ni one of them. Ngoja. Siku zote daktari anakula kiapo kulinda maisha ya watu. Ila sometime tu anakengeuka na kuanza kuwatesa watu katika wodi, na wakati ilikuwa ni kinyume na kile kiapo alichokula.
This ass
Sasa huyu bibi akaamua kujitoa, japokuwa ameambiwa huenda hawa watu ni miongoni mwa watu wabaya, lakini alikwenda kwa ajili ya kutaka kujua anafanya nini, anawezaje kumsaidia mgonjwa hata kama akiwa mbaya.
Works with the trans last year.
tests.
We don't know their agenda yet.
Bado mpaka sasa hivi hatujajua ajenda yao. Yaani ajenda yao ni watu wa jinsia gani, na inaonekana kwamba wana asili za Kirusi.
It'll be a set from DARPA.
Why didn't our asset warn us?
Sasa ni kwa nini huyo asset hajatupa maono? Yaani kwamba hajawaambia chochote, hajawaonya.
Don't tell your people the plan until it's time for them to.
Anasema sometimes ni kwamba mtu anaweza akashindwa kupata hizo nafasi za kuweza kutoa, yaani walau kidogo wanasema nini?
20
Signal ama taarifa, yani kuwaonya wenzake kwamba kuna tatizo hili, kuna tatizo lile. Hawa watakuwa ni Naznas.
on their chatter too.
Hawa lazima watakuwa ni wajukuu wa Adolf Hitler. Hebu tujaribu kuwatambua kwanza watekaji ni akina nani.
About the embed.
Watafute mpaka tuwatambue wa taifa gani na kwa nini wamechukua hiyo ndege ina nini.
Airline to that plane. Second, we need
Second, we need eyeballs.
diverted on
Sawa, tunataka tujue yote hayo.
ready for
Cha pili, inabidi tutume ndege za kijeshi zizunguke kwanza hiyo ndege mara moja, isije ikae na mabomu alafu inakuja kuletwa Marekani itakuja kupasua baadhi ya sehemu nyeti.
I don't know who's my office. To the White.
Lazima izungukwe kwanza na ndege za kijeshi.
Hawkins.
Director Hawkins.
Creating a code orange?
Sasa unataka kusema hii ni code orange?
I think I just mentioned the White House.
Nafikiri kabisa kwamba jamaa wanataka kuipasua ikulu.
We have a map.
Sasa acha nini nikafahamishe ikulu kuna nini.
Calmly down
Wewe tulizana bwana.
you've got
Sawa? Jaribu kuwasiliana na huyo asset, fanya kile unachokiweza. Hata mimi niwafahamishe wenzangu kwamba kuna Boeing 767
David.
Can't be.
inataka kuja kuipiga nchi.
Beginning of story.
Niende nikawataarifu. Hapa ni lazima tuizunguke kwa ndege za kijeshi.
Be in the air.
Dakika 10 ni nyingi sana.
Be in a position
Dakika 20 ndege imeshafika hapa. Mambo mengine yanaweza yakatokea mengine, na watu wasiokuwa na hatia wengine watapoteza maisha katika nchi.
to die. So
Sasa ni heri kama kupoteza maisha, wapoteza maisha hao waliokuwa ndani ya ndege, wasije wakapoteza maisha wengine wasiohusika. Eh bwana, zile bata na vipepeo vinaenda. Ndege hizo hapo za kijeshi za ukweli kabisa zenye kukimbia spidi ya maana.
21, please Confirm we are firing at passenger aircraft.
ARD1 hawapa hawa sasa washapanda juu na sasa wanasema wanataka mchakato mzima baada ya kuambiwa kwamba kuna ndege ya abiria ilikuwa inakuja katika nchi ya Marekani na ilikuwa tayari ipo chini ya ulinzi na haijulikani hiyo ndege labda itakuwa ina vilipuzi na wanaweza wakafanya yale ambayo wameyafanya 2001 walipoweza kuipiga Marekani katika jiji la New York.
Copy that.
I found us, doctor.
Nimeweza kumuona daktari huyu hapa.
They didn't see us leave.
Hawajatuona kama tumekuja huku. Utaratibu unaanza wa kuweza kumsaidia mgonjwa baada ya daktari kufika. Anajaribu kumwangalia yuko na hali gani.
I saw two in the front.
Sasa huyu anasema nimeona watatu, nimeona wawili nyuma, nimeona watatu mbele.
Your hand on this, just get him round his side.
Basi ndio hivyo.
Okay.
Wanataka kujua kwamba hao magaidi wako wapi, umekaa vipi. Wasije wakawa wanaona hiki ambacho wanakifanya kwa sababu wao wanataka kuua raia. Wakakamata huyu mmoja. Karudishwa huku.
Keep him alive.
Keep him alive. Huyu ndio dereva hii ndege. Inabidi tumsaidie tu awe mzima mzee. Wanajaribu kumwomba. Huyu jamaa vipi? Mbona kama vile anapiga signal? Inaonekana ni watu wao.
Sawa.
Mbona kakabidhiwa bunduki sasa? Eh bwana. Kakabidhiwa bunduki na maana yuko pamoja nao.
Ні, це зараз не потрібно.
Wanazungumza Kifaransa sio Kirusi. Mungu wangu.
Що сталося з твоїм?
Just rote rote bara bije bijiane. Prabrigidi bidi brada bidi bidi acheche. Kamata hii. Achukua ya bandia, alafu yeye akachukua rili. Ah. Huyu jamaa kumbe yuko pamoja nao. We, tulia.
If he stops breathing, call me.
Iwapo kama huyu jamaa akawa amekufa basi uniambie. Anatoka nje. Anawafuatilia. Sasa hawa hawana jibu. Huyu ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya?
Steak knife, steak knife, do you copy? Steak knife, come in. Respond, please.
Steak knife come in.
Need that link up.
We need that link up.
Range. He might be.
Najaribu mama.
What about the
Mawasiliano mpaka sasa hivi yamekuwa ni magumu mama.
It's a hardware issue.
Yaani hamna mnara umepanda wala umeshuka.
Oh. Okay.
Okay.
What is it?
Nini hiyo?
Our friend at the CIA has been tracking all the
Marafiki zetu ni masia hiyo wanajaribu kuwafuatilia.
dark web
Wamekuja kutambua kwamba hawa jamaa ni wa Ukraine.
What?
for a massive
Naznaz wana kodi za kuwasiliana na ndio ambao wameharibu mfumo mzima wa mawasiliano.
type shit. Around with something.
Lakini wao wanawasiliana mama.
This is more than just a hot.
This is more just hijack.
Like this whole hell of a lot worse.
Anajaribu kumwambia hii ni zaidi ya kuiteka hiyo ndege. Kuna dhumuni lingine hiyo ndege wanataka kuitumia. Yerewi. Na ndio ndege inanyosha goti inakuja nchi ya Marekani.
Attendants.
Kwa dalili zako, kwa nini sasa wampiga attendants?
Do not fire your weapon.
Do not fire weapon again. Usipige risasi tena.
In orders.
Umempiga risasi attendants.
You don't like it? Get up.
You don't like it. Utatoka katika hii ndege kwa dakika zako.
You're fucking weak.
You are fucking weak. We ni dhaifu. Umekuwa mdebwedo.
Deny your name.
Muangalie huyu jamaa. Kwa naye macho.
Let's go. Who's that woman with the pilot?
Huyu mwanamke ni nani?
She's keeping.
Ni daktari. Anajaribu kumfanya awe mzima.
Don't worry about that.
Wewe usio na wasiwasi kuhusu hilo. Sawa, wewe kuwa makini na raia. Kuhusu ndege achana naye. Simu, simu tafadhali. Kuna mtu anapiga simu humo eh? Haya, show me your phone. Show me your phone. Show me your phone. Wenye simu wote. Najua wote mna simu. Simu zenu zote hizo. Leta, leta. Mwenye simu nani?
Give me the phone.
Lete simu. Lete simu.
Give me the phone.
Give me the phone. Simu inaita ipo katika nguo ya pilot ama ni vipi? Ah, simu anapiga mama. Simu ilikuwa ni ya babake pilot. Simu ikavunjwa. Ni kitu gani jamani kinachoendelea?
Shut the fuck up.
Kifunga mdomo.
Tembea kwanza huko. Sasa unanipeleka wapi? Funga mdomo.
No, no, no.
No, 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 no. Akamleta kwanza chooni akamfungia.
You know, this communication.
Funga mdomo. Unajua nini? This is a satellite communication.
Have satellites or do states have satellites?
So what the fuck are you?
Kwanza wewe nani? Mbona sikuelewi? Anasema mimi ni Interpol.
Yeah.
Kwa hiyo ni undercover. Yes. Mimi ni undercover.
No, you're full of shit.
Really?
Ah, mbona kama vile unanitania? Tulia kama ulivyo kuna dakika zako. Na ukileta ujinga ukaanza kusema vitu visivyoeleweka hapa na kupiga risasi ya kichwa. Anamwambia hii ni undercover. Askari kanzu. Anamwambia hii ni Interpol, askari wa kimataifa. Yaani askari huyu anaweza kufanya kazi kokote pale. Akienda Kenya anafanya kazi, Ulaya anafanya kazi, ni Interpol.
People know.
Alisema kuna watu wengine ambao si wazuri hapa ndani. Bado hatujawatambua, sio hawa tu. Tunahitaji kuwatambua na wenzao wengine ambao wamejifanya ni abiria. Kaa kimya, usiongee tena ovyo. Maana hatuwajui wengine na kina nani. Nini? Kaonekana kama vile anamwambia kitu bibie nini? Jamaa anakuja kumchapa. Anapambana naye. Ameshtuka kama vile kuna kitu kilikuwa kinazungumzwa na huyu binti. Ala. Kamzingua na ilibidi wazinguane sasa. Vitu udadadeki kampa vitasa vya maana.
I could use your help.
I could use your help. Anahitaji msaada wake sasa. Waifiche kwanza maiti mshikaji wao asije akamuona.
Goran!
Goran. Anatafutwa Goran. Anatafutwa Goran. Goran ndio ambaye kapigwa vitasa vya maana, wamemfungia kwenye kabati. Wana kazi walifanya sio kazi ndogo. Hawajashtukiwa. Akatoa cheni yake ambayo ilikuwa ni msalaba. Anaomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Anamuuliza nini hiyo? Alisema wala usijali. Alisema lakini ni mali ya mtoto wangu.
Shrapnel.
Kwa hiyo ni strapline ambaye yes, ni kama kairizi fulani cha bahati.
How old was your son?
Sasa mtoto wako anaendeleaje? Na mtoto wako ana miaka mingapi?
To get to the pilot.
Cha kwanza tumsaidie pilot. Mambo mengine yanafuata. Sasa ndio dada ataamini kwamba huyu ni Interpol kwa sababu jinsi alivyomuua yule jamaa hatari.
Footage of the maintenance on a fuel stop at Qatar. I have a friend there.
Anything?
Anasema hii ndege inataka kutua katika jiji la Qatar.
Crash. That's before.
Lakini ngoja kwanza.
Coincidence.
Na rafiki zangu huko naweza nikazungumza nao. Give me more. Hii ndege ilitua Qatar. Ama ilifanyaje? Walikuwa wanajaribu kuangalia kama kulikuwa kuna waingizaji mizigo ni akina nani, wanajaribu kufuata footage ili wapate kujua waliosaliti ni akina nani. Eh bwana. Yaani anakuona tu anakupiga. Anakupiga tu bila huruma.
Fucking animal.
Nyama huyu kabisa. Shenze huyo.
Hey, you doing okay?
Hey, unaendeleaje?
I need you to get blankets, towels, anything.
Nahitaji kama vile mablankets, nahitaji pia na mabandage.
Care of your daddy, all right?
Usijali babako hawezi kufa. Namsaidia na atapona.
He's an undercover agent.
Huyu jamaa anaenda cover net. Yuko tayari kukusaidia.
Okay.
Kwa hiyo naomba utulie. Wala sio jambazi.
Hey, I got
Hey, hii hapa, hii hapa.
I told him about you.
Basi haina shida, asante.
You're not to.
We need the other passengers, right?
Tell me this.
Hebu niambie hili.
Doctor told you that smoking causes cancer. Did you start straight away or did you give it like a fucking day?
Hakikisha kabisa kwamba huyu mgonjwa anamtibia. Si umenielewa?
The worse it is for your
Hamna mtu yote ambaye anatakiwa nijue, usimwambie mtu yote.
Yeah, we're good.
Ah, tuko vizuri. Tuko vizuri. Si ndio?
Do your fucking job.
Fanya kazi yako kuna dakika zako. Fanya kazi yako.
Are you okay?
Uko sawa? Una damu mdomoni?
Oh.
Oh.
Oh, yeah.
Usijali. Sio damu yangu hii.
How long have you been a terrorist?
Ni muda gani umekaa umekuwa nani gaidi?
Not a terrorist.
Ah.
Then what are you?
Wewe ni mtu wa design gani?
I'm just a man.
Mimi ni mtu tu.
It's about to give your father a glass of water.
Mpatie babako hiyo maji. Anamuuliza tokea lini umekuwa gaidi? Alisema wewe mimi sio gaidi. Wewe ni mtu wa design gani? Mimi ni mtu tu. Jamaa alikuwa anasikiliza. Da, karudi kwanza huku. Piga mahesabu. Itakuwaje hii ngoma? Itaisha kweli ama mambo yatazidi kuwa mabaya? Mambo yanaweza kuwa mabaya, inabidi sasa apambane. Yes. Ebane, mbona kama vile vioo vinaanza kupasuka, tatizo ni nini? Wapo katika hali ya hewa mbaya nini? Mbona vioo vinataka kupasuka? Watu wameanza kulegea.
Too high, too fast.
Anasema unajua nini? Tumepanda juu sana. Na ndio maana hata ndege watu ndani wanahema hovyo hovyo, vichwa mpaka vinawauma. Anan, nini kimetokea?
What's happening? 30,000.
Anasema tuko juu, tuko juu sana.
We're left.
Cabin pressure.
Oh, bonyeza hapa.
PSI.
PSI.
More pressure. Normally.
Wamepanda juu sana mpaka vichwa vinaanza kuwauma. Yaani huko ni longitude latitude ambaye ni ngumu mno kwa binadamu kuishi. Mpaka watu wanatoka na damu puani, wameanza kuchanganyikiwa, hawako sawa. Wanatakiwa washushe chini. Wako zaidi ya 30,000 kilomita kupanda juu huko. Sasa jamaa anahangaika kuishusha ndege chini kidogo. Watu damu zinawatoka za pua.
Wake him up.
Hebu mwamshe, mwamshe.
Hey, I mean, here's the cabin.
Mwamshe. Hii ndege bwana haiko sawa. Ndege inapanda juu tu. Amekufa jamaa, anasema hawezi kufa.
Yeah, like everything I've done.
Nimejitahidi kadri nilivyoweza.
I can't be.
Lakini mimi mwenyewe kama unavyoona mpaka damu zinanitoka.
You're not responsible.
You are not responsible. You didn't shoot him.
Come on.
Wake him. Yani wake him up. Wake him up.
It's gonna be okay, Sam.
Wewe usiki na kumua huyo.
Hey,
Hakikisha kwamba anapona. Hebu lakini amekufa eti.
where's your EpiPen, Sam? Meds, go.
Alisema huyu mtoto ana matatizo huyu. Ana dawa ambazo pia zinaweza kumsaidia huyu akapona. Haya, lakini amekufa huyu jamaa. I need medication now. I need your medication now. Yote ule mwenye dawa yote ule, tunaomba dawa zake tuziangalie.
Inhalers, EpiPens,
Jamani, kwenye mwenye mtu mwenye asthma, mwenye EpiPens, anaulizwa abiria yote ambaye ni mgonjwa anatembea na dawa. Haiwezekani mkasafiri wote ni wazima. Wewe kuna wengine ni wagonjwa bana, wanatembea na dawa zao. Kwa hiyo waliwaomba watu wenye dawa zao wakapata, na alikuwa anauliza mgonjwa mwenye asthma, yani mwenye pumu, mwenye dawa zake zinaitwa EpiPens. Basi dawa hizo mama anataka kuzitumia kwa ajili ya kumshtua jamaa. Hebu tuone ataweza.
Is everything they got?
Na huyu jamaa tayari kasha dedi, lakini kama siku zote nawaambia, inawezekana mtu kumrudisha duniani ndani ya lisali moja. Dakika zaidi ya 80 mtu anaweza akarudi, ukapambana naye akarudi. Kuna mchezaji mmoja Uingereza alikufa, alidondoka tu uwanjani, lakini mwisho wa siku alimsaidia, alipoteza maisha, lakini wakamsaidia, wakapambana naye yule jamaa mpaka akarudi tena duniani, yani akapona. Lakini yule jamaa ilibidi aache kucheza mpira. Afu jamaa alikuwa ni raia wa Kongo yule, lakini alikuwa yuko Uingereza, lakini alikuwa na asili ya Kongo, anaitwa sijui Fabrice nani sijui. Basi ndio hivyo.
Hey, Sam!
Wewe mtoto tulia. Sam tulia. Tunamsaidia babako. Sawa, tumwache afanye kazi yake.
Ndege inazidi kupanda juu kama unavyoweza kuona, inaanza kushusha shusha vitu, vioo vinapasuka hivyo. Yes, kwa sababu wako juu sana. Yaani huko zinatakiwa ziende zile rocket. Ziende zile zinaitwa space. Yaani zinaitwa space jet, sijui zinaitwaje zile. Ndio hizo. Sasa huyu ana lazima arudi. Kwa nini kimetokea? Hey, hey, hey. Ndege iko juu sana na ndege imetekwa na umepigwa risasi mwanangu.
Cabin pressure.
Sasa ndege mpaka sasa hivi iko juu na pale tuko PSI 117.
Stuck in manual.
Anasema valve must stuck manual, flip to automatic.
Regulate pressure.
Sawa, alafu weka help premium pressure. Sasa hizo valve ziko wapi?
Captain!
Captain, tuambie valve ziko wapi?
Inject him again.
Mpige tena sindano nyingine. Hata kama akipoteza maisha baadaye sio mbaya, lakini atufahamishe tu tunashukaje chini. Piga sindano nyingine hata kama ukimoverdose.
17.
Alisema low 17, red valve, blue conduct. Lakini muokoeni mtoto wangu tafadhalini. Muokoeni mtoto wangu. Mtoto wake ndio hapo pembeni ataje muona. Hizo dawa alizopigwa akipona Mungu mkubwa. Hey, yani hapo alitaka tu azungumze, awasaidie katika hili. Jamaa anarudi faster kwa ajili ya kwenda kumwambia yule ambaye yuko pale katika kile kiti afanye nini. Lakini wakati ule pia ana ya kwake. Bwana, vitu mpaka vinawaka moto huko. Na anarekebisha kuanzia huku mpaka kule ndani ili mambo yaende sawa. Ndio vitu ambavyo akaambiwa aende akavifanye. Watu vichwa vinaanza kuwauma. Mambo yameshakuwa sio. Cabin pressure. Watu vichwa vinauma na bwana mpaka taa zina basti. Anashikilia kitu ya moto na wanarudi chini sasa. Dada mpaka kazirai.
17.8.
Sasa hivi ni 17, 16, 14 wanashuka chini sasa. Ndivyo mzee aliyezungumza maneno ya mwisho ambayo yamewasaidia, la sivyo wangepoteza maisha. Ndege sasa ipo katika hali ya utulivu.
You killed him, you killed
Umemua babangu, umemua babangu. Kupigwa masindano yote yale ili mradi aongee babangu. Mmemua, mmemua. Sit down. Kaa chini. Huyu mwanamke katili kweli kweli ni miongoni mwa hao walioiteka ndege.
Alex, you did everything you could. Let me see your hand.
I'm good.
Just give me your hand.
Wamefanya jambo muhimu sasa. Kwanza watulie.
I quit everything. I quit my residency.
I guess you had your reasons.
Yeah. Yeah, shitty ex. He's a narcissist. Needed me to think that I was worthless without him. And he was really good, you know. Towards the end, I almost did believe him. I fought a lot, slept even less, and one day I administered meds to a patient without checking their charts. It's meds they'd already been given. And that's the day that I quit my marriage and my residency.
I'm sorry.
Yeah, me too.
7.
7.
My son.
Mtoto wangu, mwanzo uliniuliza Mtoto wangu alikuwa na miaka mingapi? Sikukujibu, lakini alikuwa na miaka 7. Ina maana alishapoteza maisha. Sasa kaulizwa, what now? We wait. No. Ni lazima tuchukue hatima ya uongozi wa hii ndege. Mama anajaribu kumwambia kwamba ni lazima wafanye kitu hapa. Wasisubiri mpaka hawa jamaa wafanye wanachokitaka wao.
It looks like
Lazima wafanye kitu hapa ili ndege iongoze wao. Na sasa hii bunduki unavyoiona wanaita 3D printing gun.
printed gun. Basically the same.
Lakini basically the same. Bunduki ni ile ile, uwezo wake na kupiga ile ile. Na hii bunduki una uwezo wa kupiga mara mbili.
Sensitive trigger.
Sasa akamwambia unabonyeza hapa trigger. Unajua nisa kutumia ni kuachie.
No magazine.
Lakini mbona hamna magazine?
Magazine.
Mbona risasi hizi hapa?
Point.
Point. Unalenga hivi, alafu unapiga. Nataka nikuachie bunduki. Sawa. Chochote kikitokea unajitetea. Umenipata?
The F-22s are going to be on them any minute.
I'm trying.
Hawa F-22 watafika sekunde yote. Tufanye kitu watu wasije wakapoteza maisha. Maana sasa hapa amri itatolewa hiyo ndege ilipuliwe tu.
Steak knife.
Waliokuwa ndani wafe ili mradi wasije hiyo ndege ikaleta madhara.
Do you have your man?
Vipi? Huyo mtu wenu mmeshampata?
Yes, go on.
Yes, tumeshampata.
Pilot's dead.
Tunajaribu kuzungumza naye.
There's no one to fly the goddamn.
Sasa anajaribu kuzungumza naye, anasema jamani, pilot tayari kashauawa na ndege inakwenda ovyo.
What do I tell him?
Na hawa jamaa wana uwezo wa kuiendesha ndege hii, lakini ni kama malena, hawajui sana.
No way to.
Can't we transmit a packet that he can install low?
Sasa wameshampata katika mawasiliano na anajaribu kueleza kile ambacho kinajiri mpaka sasa.
Sir.
Where are they now?
Palm County.
Wako dakika 6 tu wanaifikia hiyo ndege. Nini kinachoendelea sasa? Nini wakifanye?
You want him to stand down so the F-20...
Tutulie kwanza, tusipige hiyo ndege kwanza.
Dog, nobody.
Wa, mimi sijali wewe mtu wenu, hata kama mnampenda kiasi gani. Mimi ninachoangalia ni usalama wa nchi nzima hii.
If not.
Sawa? Tusipofanya hivyo nafikiri nini kitatokea? Lazima tuipige hiyo ndege tuishushe huko huko. Acha kuniletea maneno ya ajabu ajabu hapa.
Steak knife. Do not take any action. Ground control will regain fail-safe control
Anaambiwa kwanza tulia, usifanye chochote kile, tusubiri mpaka dakika 10, alafu baada ya hapo tutakupa taarifa nini ufanye.
Sit down, buckle up. Come on.
Tafuta sehemu ukae kwanza. Dada akaambiwa atafute sehemu akae, ajifunge mkanda, atulie. Dakika 10 baadaye wataambiwa nini wafanye. Nye nye nye, kaeni chini. Lazima tufanye kitu. Hatuwezi kufa kizembe hapa. Hawa jamaa wanaweza wakatuua hawa. Dadiki zao. Itabidi tupambane nao tu.
А он сказав ніякої стрілянини.
Wanaleta soo kishenzi. Kwa dadiki zako hivi unanijua mimi nani? Unajua kaa chini. Nimesemaje kaeni chini wote? Tunamkamata huku dadiki zake mwenye bunduki huyu. Mimi namvizia mwanaume, wewe mvizie mwanamke.
We'll figure something out.
Hamna shida.
It's time to make.
Tutajua nini cha kufanya.
Y'all get ready.
Sawa, we. We kaa kwenye kiti wewe. Wanaita Oceanic Airlines inaendelea kupasua anga.
Okay.
Okay.
All right.
Sawa. Sasa nahitaji utafute kiti ukae. Naomba uwe mwerevu. Mama anajaribu kumwambia kwamba anaomba awe mwerevu, asiwe na makeke, asiwe na mapepe, inaweza ikamletea matatizo.
Ti temperatura.
Tuto osoblivi posljedovnik podjak treba buditi ručnu.
A to znam ko
Nutno.
A to se može biti učiti da se svi.
Nije.
Jeste
Where's Goran?
Sasa Goran yuko hapa mpaka sasa hivi.
I haven't seen him.
Kwa dakika zake mimi siwezi nikamwangalia mtu wala nikamtunza mtu. Kadi mnanipa hela nyinyi ya kumtunza huyu. Anaulizwa Goran yuko wapi? Anasema sio bibi sita, sio mtu wa kumchunga mtu yeye. Lakini Goran ni yule jamaa aliyemuua. Amemuua lakini anazuga, anasema na mimi sio mtu wa kumchunga mtu bwana. Ala, yana mambo yake, mimi namchungaje? Kumbe tayari kashamfyeka, kashamuua, anazuga. Hey. Patamu hapo.
I told you you trust Atsuka way too much.
Mimi nimeshasema Alex, tatizo lako nazungumza sana. Ngoja basi. Ngoja basi wamtafute Goran. Ndege hizi hapa hizi sasa zinaikaribia
350.
350. Tunaikaribia ndege dakika moja tu.
Ndege hii hapa. Sasa kilichobaki ni kuizunguka. Hawa wanaanza kushtuka, kuna kitu nje. Kuna kitu nje. Wameanza kuhisi kama kuna ndege nje. Ndege hizi hapa hizi zimeshakaa attention ili kuipiga hii ndege iangamie huko, kwa sababu kwanza iko baharini. Itadondokea baharini. Haitoweza kuleta madhara mahali yoyote ile. Kama itakuwa imebeba mabomu, imebeba magaidi, watajijua wenyewe. Watu 200 sio mbaya iwapo kama watu 200 afu ikuwe na nyongeza watu wengine wapoteze maisha wakiwa hawana hatia yote, wakiwa wenyewe wanafanya shughuli zao, labda wengine wamelala, wengine wanatembea wanatafuta riziki, wengine wako shuleni. Ndege inakuja kuwadondokea, na bomu labda ndio lipo humo linaripuka, linaua watu wengi zaidi, labda huenda hata mara 6 ya waliokuwa kwenye ndege. Sasa ni heri hao waliokuwa kwenye ndege wapoteze maisha. Wanamtumia codes nini afanye, sababu tayari ndege zimeshafika. Yaani taarifa ndio kitu muhimu, awaambie kinachoendelea, au magaidi wana silaha gani na ndege imebeba nini. Sasa anakagua, anataka kukagua kama ndege iko na milipuzi ya maana. Yes, anaingia huko kwenye sehemu ya luggage, anaingia sehemu ya mizigo luggage. Yes, anaenda kukagua. Ameambiwa kagua kwanza kama kuna silaha kali za maangamizi. Hiyo ndege bwana isirudi huko, isiingie Marekani, iishie huko huko. Kwanza mwanaume anaenda kukagua kama hivyo vitu ambavyo vinasemekana vipo ama hamna. Anasoma kila mzigo.
Brad 2-1 at 899er. Target acquired.
Ready 21 98888900000.
45 seconds.
Bwana, tunasubiri tu amri yenu kama kuilipua setu ilipue. Wameambiwa subirini kwanza, tulieni kwanza, kuna mtu tumeshamtuma kazi mpaka atupe taarifa kuna nini. Yaani mtu kala kiapo kama kuna mabomu kile atasema, hawezi kusema uongo ili wasilipuliwe aende akaue watu wengine huko. Kama kuna mabomu kweli atasema.
Locked and loaded.
Dakika zinazidi kupungua.
1. Fire.
Moto. Bomu la kwanza hilo.
What is it?
Nini hiki?
What is it?
Nini hiki? Wanaulizana nini hiko? Ndio bomu hilo linakuja hilo sasa. Anaipindisha ndege kimakusudi. Woo! Ndege ikapita. Wakati wanataka kupasua mashine ya kwanza.
Negative impact.
Negative impact kuna deki zake. Tumekosa hiyo ndege.
Marco, come on.
Marco, hebu njoo kwanza huku.
What the fuck was that?
Kwani nini hiyo?
What are you doing?
Unafanya nini?
Anan.
Anan. Jamaa anakuja juu sasa. Wanamtafuta ni nani anayefanya mavitu huko chini, hawajui chochote. Hawajui kwamba kuna ndege zinataka zipige mabomu.
Second strike to launch. Vector in range.
Sasa tunasubiri kupiga pigo la pili mzee. Mtupe nafasi, mtupe ruhusa tukinukishe.
Arming AA.
Haya, sasa mimi nataka niachie hapa AA. Anaachia mashine nyingine na yeye. Hawa wanataka kujua kulikoni. Kuna nini? Wana mawasiliano yao.
What was that?
Nini hiyo?
Unknown, sir.
Hatufahamu mheshimiwa. Kuna mawasiliano hapa, nafikiri kama wanataka kututoa hawa.
You motherfucker.
Wewe kudadadeki. Nini?
Ghosts, sir, I...
Jamaa hatuwaoni hawa.
Multiple phantoms.
Yaani wanaita multi yani phantoms.
Confirmed.
Can't be, that's Russian.
Bwana.
High band
Hawa jamaa wameshajificha katika mawasiliano, watu waone.
Use them to confuse American radar during the
Na sasa ndio hivi tutavyosema kwamba jamaa wanakuja na mabomu hapa, tutakuja kufa sisi.
In our airspace. Jesus Christ, we
Sasa tujaribu kuwasiliana na wengine. Sasa naona tu ndege zetu tu hapa. Hao jamaa tuwaoni.
Raptor 2 back in formation for second launch.
Tunasubiri tu mtuambie jamani tupige bomu la pili. Hawa jamaa hapa tunafanyaje? Hawa katika hizi ndege za kijeshi wanawaona. Wanapiga bomu lingine. Jamani hebu acheni.
Raptor aboard. Raptor aboard.
Raptor boat, Raptor boat. Japokuwa wameachia bomu lakini hilo bomu lipoteze. Oh yo. Kuna ndege nyingine zinaonekana huku sasa. Zinaweza kupiga bomu nyingine, nani ndege nyingine kabisa. Hapo anashangaa kuna ndege hizo. Na wao mwayo. Ah, ni ndege nyingine hii. Hey, tunaona tunagonga ndege. Ilibidi waipoteze ile bomu. Ungeweza kupiga ndege nyingine kabisa. Wakaipotezea ndege moja ilikuwa nayo inafanya safari humu. Woo! Anachungulia nje. Bwana muona ndege imeenda kupigwa ndege nyingine kabisa. Maskini ya Mungu.
That's a direct hit, sir.
Tumegonga mheshimiwa.
Oh my God! We're taking on the bridge!
Mungu wangu. Tumepiga ndege nyingine kumbe. Bwana. Ile ndege ya kijeshi sikenda ikagonga hiyo ndege nyingine. Haya. Hii ndege ikarukiwa rukiwa na mavitu ambayo imeungua moto mavyuma. Tumeshapoteza rafiki yetu mmoja. Raptor 1 imeshadondoka.
Sir, we've lost both F-22s.
Wamepoteza ndege zote mbili.
That's why we sent three.
Ndio maana nilisema tutume ya tatu. Ya tatu ndio hiyo hapo hiyo. Iko njiani inakuja. Haya sasa. Sogea, sogea, sogea nyuma.
She's in the clear. Missile grazed it, sir.
All right.
Haya sasa tuko salama, tunataka tuipige. Nini? Jamani msipige hiyo ndege, tuleni kwanza.
We are shooting at unarmed civilians.
Tunapiga raia ambao hawana silaha yoyote ile.
Down a 200-ton missile that's going to kill a lot.
Tunapiga watu ambao wanasafiri na ndege ambayo iko na mabomu ambayo inaweza kuja kuua watu zaidi ya 30,000 hapa.
On site.
Nasemaje? Terminate on site. Pigeni huko huko. Hawa jamaa wanafanya yao huko. Udogo anauliza hii nini? Hiyo inaitwa naznazi mzee.
Yeah.
Naznaz.
That's a
Mimi nikajua naznazi kama nazi hivi nazinane nini?
Just will do.
Lakini kumbe naznazi ni manazi hawa jamaa, wajukuu wa Adolf Hitler, Warusi.
The bomb destroyed. You want to start a war between the superpowers?
Kwa hiyo unataka kuanzisha vita nguvu?
No.
Unataka kutumia superpowers?
Without superpower.
Alisema nataka dunia ijue kwamba sisi ni superpowers, ni watu wenye uwezo.
We do today.
Yaani ni watu wenye uwezo. Yaani tuna uwezo mara 100 ya wao dadeki zao.
Ashgar, pull up the Qatar footage and have our asset there pick up the engineer.
Sasa wajaribu kuwasiliana na jamaa yao. Wajaribu kuwasiliana na jamaa yao, wamueleze afanye nini ili aweze kuikomboa hiyo ndege.
Wait.
Maana sasa wanachotaka kufanya hawa ni hatari.
Sir, I have something you may want to see.
Mheshimiwa, nataka ukione kitu hapo kwanza.
Qatar, tarmac.
Walivyokuwa katika eneo la Qatar, kile ambacho kilikuwa kimefanyika.
All 767s, one load per plane.
What's your point?
Kwa hiyo point yako ni ipi?
So, here's our 767. There are two crates. All right, now look at the wheels.
Jaribu kuangalia kwenye wheel. Angalia katika hiyo wheel hapo.
Serious? Now, how much do those Russian scramblers weigh?
20, 30 pounds.
That engineer left more than just a scrambler on that plane.
Kuna kitu amekitegesha katika ile gea ya mbele, yani gea ya kuwekea tiles.
Sir, the Raptor is waiting on your go command.
What is it?
Sasa unafanya nini?
Anything.
Alisema lazima nifanye chochote kile ninachokiweza.
What?
Nini?
Sir, we don't believe in coincidences, right?
Hatuamini nadharia, hatuamini vitu ambavyo hatujaviona bado.
Soviets.
Anasema tayari hawa Warusi wanataka kuanzisha vita nyingine ya tatu ya dunia.
Once the war.
Na tayari wameshaweka mavitu kama nyewe wenyewe mmeona kupitia ile gea pale. Wameweka kwenye gea landing gear.
About no.
Wameweka vitu vingine vya ajabu ajabu hapo.
Are we looking at Russian involvement?
No.
Was smuggled through Lithuania years ago along with the scramblers.
Sasa hapo ni lazima tuende tuipige tu hiyo ndege, hamna shida.
Trying to track.
A nuclear blast. Yes, go ahead. Uh-huh. Wait, this has been confirmed?
What?
Engineers talking. Says there was a nuclear device placed on that flight. Thank you.
I need the SecDef on the phone right away. Abort.
Abort. Abort. Abort.
Mwisho wa siku mzee kaona ni heri tu abort, abort, abort.
Terry,
Aliona ni heri kuahirisha, manake hapo atakuja kupoteza maisha ya watu wengi sana.
Lajka, staj nisu dobre.
Sasa kilichobaki ni kutafutana, wanatafutana wenzao wengine wako wapi? Woo! Ndege nyuma inazidi kulipuka, sijajua kama imezima au vipi. Moshi ni mzito huu, wanaweza wakapoteza maisha bure.
Okay, so look, I got the specs on one of these things. It's a fucking nasty piece of work. See, look, here, it's fitted with an...
Wamegundua kwamba ndani kulikuwa kuna kitu iko hapo kizito kweli kweli. Yeah, lakini wanakuta ndani yake pia kulikuwa kuna nuclear weapons, ama unaweza ukaita Stone Age, moja kati ya kitu mbaya kweli kweli. Sasa nini wanafanya hii? My God.
Sir, I have something I think you should hear.
Mheshimiwa, nafikiri kuna kitu hapa nataka uone kupitia hii DMS dakika 20 zilizopita nyuma.
Geostationary. 20 minutes. Between Oceanic 420.
Eh bwana, hii ndege ya Oceanic 202 sijui 402 ina matatizo hii. Kwa hiyo hapo fanya maamuzi yalikuwa sahihi. Lipua tu bwana. Ndege inatembea lakini mkiani kunaendelea kuungua.
Where the fuck do you think you are?
Hivi unajiona wewe ni nani?
We're not at some ethics seminar.
Cha kwanza hapa mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Mimi ni kiongozi wako ujue. Hutakiwi kunifatafata ovyo hapa na kuanza kuniambia mavitu mengine yasieleweka.
Please don't interrupt me. The only
Hebu kwanza acha kuniingilia, sawa? Stop interrupting. Stop interrupting me.
you know.
Because there's always a chance.
Anasema siku zote kuna nafasi. Tumeshasoma hiyo na tumefanya vingi tu kwamba usidhuru watu, kuna nafasi nyingine ya kuifanyia kazi ukaokoa watu.
Fine.
Sawa, sio kuteketeza watu.
You still believe there's a chance?
Bado naamini kwamba kuna nafasi, au nafasi hiyo kuja kwa watu wengi.
Because
Ndio maana siku zote wewe unafeli.
you haven't learned how difficult the consequences of
Kwa upande wake anasema matokeo ambayo yatakuja kutokea sio matokeo mazuri hata kidogo.
make the call. Responsible for was
Matokeo ambayo yatakayotokea, yeye atakuwa anahusika kwa njia moja ama nyingine kuwa na matatizo haya.
late. You didn't have to stay up for 2 weeks straight because your daughter was kidnapped by that same cell that Washington told you not to touch.
Anamkumbusha matukio ambayo yameweza kumtokea huyu mama akapoteza binti yake, na sasa anajaribu kumweleza uzembe kama huo ambao ulimpoteza binti yako na umeshindwa kumsaidia, ndio uzembe ambao unaweza ukauleta hapa ukapoteza watu mamilioni, watu wengi.
Beheading. Luck runs out.
Anasema siku zote bahati waga inakujaga tu, lakini sio bahati ni kitu cha kuitegemea.
You think this? You
Sawa? Hatuwezi kujua mpaka sasa hivi hawa jamaa wanakuja wako vipi? Hizo silaha ambazo tumeshagundua ziko humo ndani zikoje?
You can go.
Unaweza ukaenda. Hataki kuzungumza naye, anamwambia unaweza ukaenda.
What do we do now? Listen to me. This is a suicide mission. They're using this plane as a missile. We don't have our own government trying to shoot us down. Nobody's coming.
Sasa mshikaji anasema nobody is coming, hakuna mtoto ambaye anaweza kuja. Sawa? Sasa hii ni suicide mission.
Serikali pamoja na vitengo vyao vyote, hakuna hata watakaokuja kutupa msaada. Sasa hapa ni sisi wenyewe tujitoe wazimu.
Till the seven, sir.
Yaani wajitoe tu.
Bullshit.
Hamna jinsi. Wajitoe wapambane. Serikali haiwezi kuja hapa tena.
All right. Just take that back. That's not good. No. Go back and see what they say.
Kumekucha, kumekucha. Wamemkamata huyu kwanza mmoja. Lakini wamekosea, wamekuja kumkamata mtu ambaye sio gaidi. Umeona balaa hilo sasa. Huyu sio gaidi, ni mtu ambaye anawatetea. Anaambia wewe funga mdomo wako. Funga mdomo wako. Mwache huyo.
Parni ulov ribalku.
Bwana mwanangu unakaba wewe. Kabali lako kabali la mbao hilo mzee. Yaani mtu lazima ajisaidie haja zote. Ilibidi amnyonge huyu kimakusudi ili kusaidia wengine. Lazima sometimes ni kwamba unafanya vitu vya ukweli. Hapa ingemwacha ingekuwa tatizo. Kajenga ubaya kwa wananchi, lakini anawatengenezea usalama wao. Maki hawa jamaa wakishtuka huyu mshikaji sie, unafikiri nini kitatokea? Hamna raia atakayepona. Na mtulie hivyo hivyo, wajinga wadogo nye.
Stop fucking around.
Acha kuzunguka zunguka.
Let me ask you this.
Ngoja mimi nikuulize swali.
What is the greatest struggle, my brother?
Ni kitu gani kikubwa ambacho kinakusumbua ndugu yangu?
The innocence.
Alisema nimenyonga mtu ambaye hana hatia.
What I am asking is a more difficult question.
Acha nikuulize na swali lingine gumu.
The path that you are on will not.
Njia ambayo unaichukua sio njia ambayo inaweza kukupeleka nje. Na njia ambayo unaichukua sio njia ambayo itakutengenezea amani.
And morally justifiable in the face of injustice.
Nachotaka nihakikishe kwamba watu wote wanapona na haki ipatikane.
Vengeance. By both heaven and
Kisasi changu mimi nitakijua mbele kwa mbele.
You missed the moral of that story.
Umekosa morali wa hadithi.
Hamlet is blind.
Hamlet is blinded by his vengeance.
The path of
Anamwambia Hamlet alikuwa amegubikwa na kisasi, akawa ni kama kipofu asiona chochote zaidi ya kulipiza kisasi, lakini mwisho wa siku matatizo yakamwelemea zaidi.
to forbid the evil and command the good
Sasa mpende Mungu wako, sawa, ili kuweza kupambana na mambo mabaya.
is the great the journey to find the true way.
The journey to find your true way. Huyu mzee ni mtu wa dini, Muhindi huyo.
You're not my brother.
Akamwambia you are not my brother. Wewe sio ndugu yangu, naomba uniache. Usinifundishe vitu vingine mimi sivielewi. You are not my brother.
Remy.
Jesus, Chief.
Yesu Kristo. Chief.
I know how we can reboot the failsafe.
How?
Kivipi?
Reinstall it.
Sasa hapa tunafanya reinstall it.
It's still up there on the server.
Tunafanya backup zote.
Now that the failsafe has been disengaged, we can install the package remotely.
Yeah, but sir, we have no way of...
Wanajaribu kumweleza ni kwamba wafanye nini, maujanja gani ili kuweza kurudisha mawasiliano katika ile ndege. Baada ya mawasiliano kupotezewa, basi wafanye kitu kwa ajili ya kutaka kufanya mawasiliano, yaani hata ile ndege yenyewe waiongoze wao kama ikiwezekana.
And we'll have a fresh failsafe ready to accept the default setup codes. Can you do this for me, Remy?
Unaweza ukanisaidia hili Remy?
Absolutely, sir.
Anasema hamna shida mheshimiwa. Acha nijaribu kufanya hivyo.
Goran!
Goran,
You
wewe
get back to your seat.
rudi katika ile siti yako. Unakaa chooni huko. Unakunya muda wote. Alafu mtoto wa kike.
Can I please have some water? I'm really thirsty, please. Shut up!
Funga mdomo.
Mwenye kumjua kwamba yule jamaa sio gaidi ni huyu mtoto wa kike.
Rana.
Sijui ataelekeza vipi wananchi wamuelewe.
Služila raketa. Misliš kako rano? You better video
Na saa zinazidi kwenda, serikali kuna kitu wanajaribu kukifanya hapa, wakishindwa ndege, wakishindwa watailipua ndege. Hamna jinsi tena hapo, hakuna jinsi, hakuna suruali, hakuna chochote zaidi ya kuiteketeza ndege.
Sloris.
Anakuja kutambua sura za watu wabaya, anasema ni Sloas.
Now we know
Where?
Unawajua jamaa? Alisema wanakuja hapa na wanakuja kwa ajili yangu.
Coming for me.
Nimeshajua hao jamaa. Alijua ni kundi la Sloas na anajua safari hiyo ni kwa ajili yake yeye. Jamaa ndo wanakuja hao. Mzee kashawatambua. Sababu mzee kashapambana nao sana hao. Unafanya nini brother? Unafanya nini? Mbona kama ndege inayumba mzee?
Why is Sloris coming here to kill you?
Kwa nini hao watu wa Sloas waje kukua wewe?
Because history always catches up with you.
Anasema siku zote story inaweza ikaje ikakunasa.
Him after my daughter.
Nilimtengenezea baada ya mtoto wangu.
I wanted to hurt as many of them as I could. I didn't care what.
Nilikuwa nataka nikamuumize mtu ambaye siku zote alikuwa ananinyanyasa. Nikawatengeneza, lakini baadaye hawa watu wakanigeuka na mimi nikawamaliza.
That's Gul Habas. He worked out of a local
Anajaribu kumpa sasa story kuhusiana na ili kundi.
village.
Ili kundi lilikuwa chini ya uongozi wake Sloas yao.
That collateral
Lakini baadaye baada ya kuona kama vile mambo yaendi sawa, akaamua kulifuta, akaua baadhi yao.
nitrate depot.
Na leo hii hawa jamaa huenda wanakuja kulipiza kisasi cha ndugu zao wengi sana kufutwa na huyu mzee.
After that,
Anamwambia baada ya hapo
Sloris became a virus.
hawa Sloas wakawa ni virus.
Extremist terrorist group.
Yaani akawa ni mtu mpumbavu, mshinzi, mtu ambaye anatugeuka sisi, anafanya vitu anavyoviweza. Walikuwa wanatumika kwa ajili ya serikali ya nchi ya Marekani, lakini mwisho wa siku walileta mgeukano mkubwa sana kiasi ya kwamba serikali ya Marekani ilibidi ikabiliana nao.
I need to go to the cockpit.
Nahitaji uende cockpit.
Just get the passengers ready to roll on my signal.
Wewe nenda. Kuna baadhi ya raia hapa wameshanielewa mimi ni nani. Anamwambia elekee cockpit. Cockpit ni kule kwenye chumba cha uongozaji wa ndege, na ameshamwambia aende na huyu Muhindi. Anaenda na yule Muhindi. Muhindi kashamuelewa. Bachine bachine bai bai kwamba huyu sio mtu mbaya. Sapna kia kiare karega zindege kimwezi.
Us in the cockpit.
Five.
No, no, no.
Aya, sasa hapo sikilizeni.
Fly.
Alex yuko na sisi hapo.
He killed them.
Anambia huyu jamaa gaidi, mbona wewe acha basi masuala ya ajabu ajabu.
We'll die.
Sasa nyinyi nendeni kule.
Together.
We must take tutakamata kuna dakika zako tulie.
So we can
Ambaye wewe fanya hivyo ambao tukwambie, huyu ni mmoja kati yetu ambao sisi wanatusaidia.
What on there?
Nyinyi mnajadili nini hapo? Mnakaa kikundi kundi, mnajadili nini? Funga mdomo. Mnazungumza nini? Shut up. Huyu hakumvizia huyu. Wakumvizia. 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 Wakumnasa. Akamata mikono yote miwili.
Plan, and we're taking over the plane.
Tayari watoto wameshaambizana kwamba huyu yuko pamoja nao na nani ambaye hayuko pamoja nao. Huyu naye anakuja huku kwa dakika kumwangalia mwenzao, naye pia akapigwa na kitu kizito. Woo!
This is it.
Huyo hapo huyo sasa. Kuda dadake. Wakajitahidi kumnasa mmoja, kapigwa risasi. Wanae ule mdada wanae piga na mavitu mazito. Wamama wameshamcharukia lakini kaua mtu mmoja. Anakuja kaka mtu sasa. Jamaa kapigwa na kitu kizito lakini kamka. Nao wanamshindilia deki na mameza. Pigwa na mameza nini? Anakuja mdogo mtu, wamebakia wawili. Anatoka kule cockpit. Yes. Piga kwenye koromeo pale pale. Kaka mtu anakuja. Anamtuliza, anamwambia mwanangu wewe tulia, hamna shida sawa. Dogo ameshindwa kupiga hata kelele.
We are with you, my brother.
Umemfanya nini ndugu yangu? Oh, jamaa kazuia ule muhindi.
You are a traitor, Alex!
Wewe msaliti Alex.
The traitor was Marco.
Msaliti alikuwa ni Marco, sio mimi. Jamaa anapiga. Ndio maana anajiamini. Bwana huyu jamaa ni namba chafu ujue, namba chafu. Ah, kaingia jikoni mzee. Mabakuli ya kwake, pesa za kwake, maboksi ya kwake. Aya. Anamnyonga na mkanda wa simu. Anamua kikatili sana. Bwana, story ya magaidi humo ndani sasa imeisha. Ndege inatembea auto. Na je, waliokuwa nje watapewa taarifa kwamba ndege haina tatizo?
Doc, I think some of your passengers may need your help.
Ana imani kabisa kwamba kuna raia wengi huko nyuma ambao ni maabiria hao wanahitaji msaada wake. Sasa aende kwa abiria ili akawape msaada.
Yeah, they're all.
Jamani, magaidi wote tumeshawadhibiti.
He's,
Sasa yote mwenye matatizo.
for us.
Jamani, mwenye matatizo jamani, mimi nimsaidie hapa.
NSA Director Hawkins, steak knife, priority 1, get to the cockpit.
Sasa ingia kwenye cockpit baada ya kuwapiga wote hao. Mr. Hawkins anaambia sana nimekusikia. Anaongea nao.
If anyone,
Nafikiri tayari kashapata taarifa kamanda yule, hataweza kuruhusu hawa watu wauawe. Sasa kilichobaki ni kuishusha ndege. Maskini Mungu muhindi kajitoa. Aliona ni heri kufa yeye, mtu wa dini huyu, ili mshikaji yule asije akauawa.
22 escort is standing by to transmit the reset codes for your fail-safe system.
Watamsaidia kufanya kile kinachowezekana ili waweze kuishusha mpaka ndege itakaposhuka katika ile ambayo inaitwa runaway.
To runway position. Have to reset the navigation.
Kwa hiyo sasa kae katika ndege hapo sasa ataambiwa taarifa zote, nini afanye, hiki akifanye ili kuishusha hiyo ndege.
We don't have enough fuel, sir.
Lakini mheshimiwa, hatuna mafuta ya kutosha. Lakini bado kuna nafasi ya wewe kutua.
can you really fly this thing?
Unaweza kuendesha kitu? Niweze wapi mimi Mwayego?
Navigation buses.
Yaani mimi msambaa kutoka kule milimani Usambani, nawezaje mimi?
Buckle up.
Funga mkanda bibie.
Need everyone to buckle up!
Jamani, kila mmoja afunge mkanda. Ndege inaenda kugonga hiyo. Funga mkanda, funga mkanda.
Antenna's online, sir.
Antena ipo online mheshimiwa. Antena iko online. Sasa wazungumze.
Roger, Command. Transmitting packet.
It's done, sir.
Kila kitu kiko sawa mheshimiwa. Anapewa taarifa nini akifanya, awashe ipi, aache ipi, afanye nini ili kuweza kuiongoza hiyo ndege kwa sasa. Uongozi unatokea juu huku sasa. Ndege inaenda chini kwa kasi sana. Ni anapunguza mwendo ili aende katika kutua kwanza. Anaishusha faster faster, ndege haina mafuta kwa sababu ilikuwa iko juu sana hii.
Yaani ilikuwa ni kindumbwe ndumbwe. Ndege inarukaruka hiyo babake kama kwenye mabams, lakini ipo juu ya anga. Wow. Inamshinda nini? Anaanza kujipiga mwenyewe kichwa. Baada ya kuweza kuishusha kwa umbali mrefu, baada ya kufika kama futi 10,000 hivi, akaiweka ndege. Sawa.
You're mine now.
Sasa wewe ndege ni wa kwangu.
Nice work, Steak Knife.
Kazi nzuri kweli kweli, Steak Knife.
Put the authorization code to give the failsafe control. The code is
Sasa kodi tunasema Tango Oscar Sierra Mike.
Mike Hotel
Hotel Echo Lima Lima 54.
Lima 54. Steak Knife, did you test?
Steak Knife. Steak Knife.
We engage the system.
Unanisikia? We can't engage the system without the code. Ziweke hizo kodi ambazo tumekwambia. Sisi hatutaweza kuengage hizo system. Huyu mjinga bado ni mzima. Sasa mama aende akashindilie pale. Akamshindilie kisu, lakini kumbuka ni daktari. Na kufa eti?
No.
No.
No, you're not dead.
Hautakufa.
They dead.
Ndugu zangu wote washakufa.
Yeah.
Yeah.
They're all dead.
Wote wameshakufa.
Except for the undercover agent that intercepted you.
Kasoro yule agent ambaye aliwageuka.
The Interpol agent.
Mimi mwenyewe ni Interpol kwa dakika zenu nye. Nini?
Steak Knife.
Ha.
I need to hear you.
Yaani kumbe huyu jamaa ndio Interpol.
Steak Knife, are you hearing me?
Steak Knife unanisikia? Hii ina maana yule wa nje ndo agent, huyu jamaa ni gaidi. Hebu tuone kama alivyosema yule jamaa kwamba mimi ndio agent, sio yeye. Hebu tuone kazi ilivyoanza. Ilianza hivi. Kapigwa kwanza huyu mzee, huyu jamaa akawa anawasiliana na Steak Knife, Snake Knife.
Steak Knife. Operation
Snake, jamani operation. Kumbe huyu ndiye mwenyewe anajaribu kuwasiliana nao kwamba hali imekuwa hivi, hali imekuwa hivi. Huyu ndio Snake Steak Knife. Yaani kisu cha mnofu. Kisu cha mnofu. Akadondosha zile. Akadondosha zile maiki. Sasa zile maiki ndo zikachukuliwa na yule jamaa, kwa hiyo anawasiliana na hawa akiwa anajua kwamba ni mwenzao, kumbe sio mwenzao. Yeye kadondosha zile maiki za mawasiliano. Huyu alipoamka sasa, zile mawasiliano akaziona hizi hapa za wale masia. Kumbe yeye sio yeye. Wewe Snake.
Mr. Hawkins.
Kuna zenu mimi sio mwenzenu. Kazi inaendelea hii. Ala. Wanajua ni mwenzao muda wote. Huyu hapa huyu. Huyu ni Slowless. Na yeye pia ni gaidi hivyo hivyo. Ndege sasa imeshaingia uraiani, ipo juu ya anga ya raia. Ukilipua hii ndio umelipua.
My sleeve.
Sasa hebu roll my sleeve. Hebu zungusha zungusha hii sleeve yangu. Yes. Muona hizo eh?
The access codes.
Hizo ni access codes za cockpit door. Hiyo ni access code ya kufungua mlango pale wa dereva.
No, no.
No, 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 mimi siwezi.
I can't.
Na siwezi kuendesha ndege mimi sasa. Kama nenda na mdhibiti huyu jamaa anafanya nini?
There's a nuke on board.
Kuna bomu la nyuklia, usipofanya hivyo mji mzima unaangamia. Soma ile na mimi mwenyewe nimesoma ni 02514. Sasa na bunduki hii hapa kashaelekezwa na yule bwana. Na yule gaidi. Bunduki hii hapa. Aenda akamtandike tu risasi, akafungue mlango, afungue, apige risasi yule jamaa. Wataongoza wao. Ah, kumbe jamaa gaidi.
Aliokota headphone za mwenzie, aliokota headphone za Sia, aliokota headphone za mpelelezi, akajifanya yeye ndio yeye muda wote. Anakumbuka walivyokuwa wapo katika sherehe katika kijiji chao. Anakumbuka jinsi jeshi la Marekani lilivyoweza kuvamia hapa likaangamiza ukoo wake wote na mtoto wake, na alisema mtoto wake kipindi hicho akiwa sio na miaka 9 sio 7, mabomu ya Wamarekani yakapigwa hapo, sababu hiyo sehemu inasadikika ndio wakina Cyrus wa hapo. Sasa leo anaenda kumpoteza huyu jamaa aliruhusu mabomu kupigwa katika mji wao, ndio anakwenda sasa patamu hapo. Ye baba
I'll be with you soon.
anamwambia mwanangu, nakuja na wewe, tutaonana muda sio mrefu.
Stop!
You lied to me!
Just stop!
Why did you kill your own people?
I had no choice. When I found the earpiece, I knew one of them was an undercover agent. I just didn't know which one.
Anamuuliza kwa nini umeua watu wasiokuwa na hatia? Na ambaye ilibidi nifanye hivyo, nikajifanya mimi ni undercover agent, lakini mimi siko na wao.
No.
Mshenzi mkubwa wewe.
God has nothing to do with this.
Aliambia kuna deki zako Mungu si nini? Na ambaye Mungu hayupo katika hili. Mungu yeye kwanza ndo anashadadia vitu kama hivi, watu wafe. Sasa tutakuwa
It's for ours.
tutakumaliza wewe na wewe ufe.
They never stops.
Alisema hata kama hamtaweza zuia, mimi nisheka automatic. Piga risasi kuna deki zake. Sasa hata kumpokonya. Kapigwa. Amemwambia aweze akaizuia hii kitu. Dogo anavizia wote anayekuja. Chape. Umenipiga ese. Dogo anamalizia. Huyu ndio mtu ambaye alisababisha babake kufa. Kwa sababu dogo anasema yes, niko vizuri. Sasa anaingia cockpit. Anakalia mashine sasa, ili apewe maelekezo yeye kama ataweza.
Are we gonna crash?
Tunaenda kugonga?
Not to.
Hapana, hatuwezi kugonga. Halo?
Is anyone there?
Jamani, kuna mtu yote ananisikia jamani?
One's on the pilot channel.
Naona kuna pilot hapa kashafika.
Can anyone help me?
Jamani, naombeni mtusaidie. Jitambulishe. Jina langu naitwa Kim.
Miss Hawkins.
Mimi jina langu naitwa Hawkins.
Control of the plane.
Unaweza kucontrol ndege? Mimi sijui chochote jinsi ya kuendesha hii ndege, sijui mimi.
Hijackers.
Vipi kuhusu mtekaji?
Okay, I'm gonna through this.
Nimewaua.
I want you to look at the main console in front of you.
Sasa angalia kitu kinaitwa console.
Console right here.
Umesema main console ndio hii hapa.
It's asking.
Nimeiona hapa.
Okay, type in the following.
Hebu typing in following.
These inputs.
Andika neno following.
Tango.
Tango.
Oscar.
Oscar.
Mike.
Mikey.
Sierra.
Sierra.
Hotel.
Hotel.
Echo.
Echo.
Lima.
Lima.
54.
54.
4.
Yes. Jamaa amerudi. Au imekuwaje? Woohoo! Hii ndege kwa sababu jamaa alika automatic iende ikagonge.
Fail safe engaged. Rerouting to safe landing.
Haya, sasa ndege imesharudi katika mawasiliano yake, kidogo ilishtuka.
ETA.
Na sasa hapo msaidie dada ili aweze kushuka vizuri.
Jeez.
Watu walishakimbia ofisi hapo.
We don't have enough fuel, Kim. Tell
Jamani, hatuna mafuta ya kutosha. Tunafanyaje? Hello? Hello? No.
Wese linaisha.
Hello? He's waking up.
Ili ligedi linakuja huku mama. Tunafanyaje? Piga sasa.
To the nearest automated runway. It's 9 minutes away. You'll never make it.
Wewe uwezi, nakwambia.
I have a land 10 miles away.
Uwezi utadedi. Sasa kama uwezi utadedi, si wacha wafe.
To go manual.
I can't do that.
Siwezi kufanya hivyo. Unaweza. Anakudanganya mama, piga risasi huyo. Hey.
He's playing with all of us on.
Au ndo unisikii?
Now you want to save us?
Hakuna mtoto anaweza akatusaidia na wewe huwezi kutusaidia. Ambayo mtoto umenipiga yeye kwa dakika zako na ile mashine.
We're running out of fuel.
Wewe linaisha, tunafanyaje? Mashine naye pia inakata hiyo.
Jump up, Sam, jump up! Jump up!
Good boy.
Jamaa anaamua kujitolea tu sasa kuwasaidia.
You just shoot him.
Akijaribu kuleta ujinga, piga risasi huyu. Anaamua tu kuwasaidia. Akaona yakubali aishe. Hata mwenyewe hataki kufa.
They've re-disabled the failsafe override. We've lost auto control of the plane.
Ona kama tunapoteza hii auto control, anataka kuifanya manual. Ametoa auto control, anaifanya iwe manual. Yaani auto control ndege inaendeshwa. Alafu manual ni ndege unaendesha wewe. Sasa huenda waliambiwa waweke auto control, alafu sasa ndege ipelekwe ndege ambayo inapojua wao. Ndio maana ndege ikapelekwa mwongozo mwingine, kwamba ndege inatolewa nje ya mji ikapigwe huko ikadondoke huko. Ndicho ambacho waliamua sasa wafanye serikali. Lakini jamaa akaamua kuweka manual kwa sababu kama wangeenda vile wanavyotaka wao ile serikali, hii ndege ingeenda kugonga. Nenda kugonga mahali ambako itakuwa ni salama kwa mji mzima, kwa mtu yote apoteze maisha. Ndege ndio inakuwa inapotea. Yaani inaenda kugonga huko, inapotea nje ya mji. Inadondoka sehemu ambako itakuwa haina matatizo. Sasa wanataka kuipiga ndege, lakini sasa wanaipigaje hiyo ndege? Si ndio itakasababisha matatizo makubwa. Wanabaki kuiangalia tu sasa. Ndege inaanza kucheza ndumbwe ndumbwe, inageuza hiyo. Inabidi waigeuze ndege kwa sababu ndege ilikuwa inaelekezwa nje ya mji, itoke nje ya mji hapo, iende ikalipuke huko. Sasa wao wanaiweka sawa ndege. Wanarudi uwanja wa ndege.
You did it, Kim!
What's the name of that airport they're headed for?
Sasa wanajaribu kuangalia airport kuna nini. Maana walikuwa tayari washawapoteza wakafe, kwa sababu ilikuwa kuna jinsi, kwa sababu yule gaidi alikuwa tayari huko mle ndani.
Contact local. We have to tell D to move it that new
Na huyu mwanamke hawamjui kama ni gaidi ama sio gaidi.
runway.
Ndio maana hata wakaitoa nje, wakamwambia weka namba hii, weka namba hii, namba hii. Ile ni autopilot. Ndege itajiongoza inapotaka yeye.
Red lights.
Na imeelekezwa sehemu nyingine iende ikajilipue. Huyu aliweka ilipuke karibu na ofisi za ule jamaa. Lakini yule mzee akamwambia weka namba hizi, namba hizi, namba hizi. Ndio maana ndege ikahama faster kwenye ile njia ikaelekea njia nyingine, kwa sababu ndege imeelekezwa elekee sehemu nyingine ikalipuke. Sasa huyu jamaa akaitoa ile kuelekezwa kule ambako ilikuwa imepelekwa iwe manual iendeshwe na watu waliokuwa ndani. Sasa inaendeshwa na watu waliokuwa ndani, na mama anaambiwa afanye nini, afanye nini. Huyu jamaa anaijua hii ndege. Yes, ili sasa ishushe, acha shubu kwanza awasaidie hawa wasipoteze maisha. That's good, that's good. Unafanya vizuri mama. Another second now. Anamwambia nini akifanye sasa?
Good. You guys slow enough for the landing gear.
Anaambia dogo, haina haja kunilenga bwana wewe. Ah, mimi tena nawasaidia hapa bado tu unanilenga lenga nini sasa? Anaendelea kuwatolea tolea matairi nini?
When we pass over the fence, I want you to cut the engine. Using
Alimwambia ukipita tu hiyo fence hapo, unabonyeza hiyo hapo juu, sawa, hii hapa, hii hapa hii.
You can't have the engine running in case anything bad happens.
Anaambia sasa hiyo engine hiyo, sawa bwana, usije ukasababisha tena iendelee kufanya moto, yani uizime tu. Jamaa anaamua kuwasaidia ili hao wasife, kwa sababu yeye anakufa, apende asipende anakufa. Yes.
Red light! Red light!
Haya, run away, run away.
Too low!
Dogo anaambiwa haraka haraka, bonyeza hiyo. Endelea kuishikilia hivyo hivyo, isiumbe.
Huwezi amini, wameshuka salama salimini. Woo! Hakika Mungu mkubwa. Yaani vilivyobaki ni vilio. Sasa simtoke nje. Ndege yenyewe inawaka moto hiyo nyuma. Ndege imeshuka bwana. No detonations, kwamba hakuna mlipuko wote, ndege imeshashuka, imeshagusa ardhi. Jamaa alikufa huyo. Ndio maana aliamua tu wasaidia. Kama kufa yeye kafa tu. Sasa kabla hajapoteza maisha zaidi, ngoja tu awasaidie washuke. Ameshikilia ilizi ya mtoto wake na sijajua kilikuwa ni kinini kile. Mwanzo nilijua ni msalaba, kumbe sio msalaba. Haya, sasa watu wanatoka nje. Hii ni baada ya sasa ndege kukaa sawa, mlango unafunguliwa.
Is that the fifth?
Six, actually.
Da, hakika Mwenyezi Mungu ameweza kufanya miujiza na hatimaye watu wako salama. Sasa na mimi sisemi mengi, nimemaliza kazi ya kufa mtu hii hapa. Mimi niite DJ Mack, niite DJ Mashine, mzee wa idara ya ACH Production, kama kawas, kama dawa, kama kawaida. Tutaonana tena katika vigongo vijavyo. ACH, yes sir.